Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge amefanya ziara kukagua miradi miwili ya ujenzi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe inayojengwa na kampuni ya MS Suma JKT Construction Company Limited na kuahidi kusimamia kwa karibu miradi hiyo ili kukamilika kwa wakati. Akiwa ameambatana na viongozi wa ngazi za juu wa jeshi hilo, walipokelewa na management ya Chuo Kikuu Mzumbe na kukagua hatua za ujenzi wa hostel za wanafunzi ambao umekamilika kwa asilimia 85 pamoja na ujenzi wa madarasa na kambi za mihadhara ambao umekamilika kwa asilimia 55. Akimkaribisha mkuu huyo wa JKT, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe Profesa Lughano Kusiluka amepongeza ushirikiano mzuri uliopo kati ya utendaji kati ya Chuo Kikuu Mzumbe na JKT na kuainisha hatua za ujenzi wa miradi hiyo ya maendeleo, changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji hususan kwenye ujenzi wa hostel za wanafunzi, na kumwomba mkuu huyo wa JKT kusaidia miradi hiyo kukamilika kwa wakati ili majengo hayo yaanze kutumika kwa mwaka wa masomo 2019-2020 kama ilivyo dhamira ya serikali. Akizungumza mara baada ya kukagua miradi hiyo, Meja Jenerali Charles Mbuge amekipongeza Chuo Kikuu Mzumbe kwa kutumia fedha zake za ndani kwenye miradi ya maendeleo na kuahidi kuifuatilia miradi hiyo kwa ukaribu na kuhakikisha inakamilika kwa wakati kama ilivyokubalika baina ya mshtiri na mkandarasi. Mradi wa ujenzi wa hostel umefadhiliwa na serikali kwa jumla shilingi bilioni 6.5, wakati mradi wa ujenzi wa madarasa na kumbi za mihadhara unafadhiliwa na fedha za ndani za Chuo Kikuu Mzumbe kwa shilingi bilioni 3.11. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter kwa habari zaidi.